Kutoka Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28 na mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Ni maagizo ambayo wana wa Israeli walikuwa wanakumbushwa, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na tabia ya kujisahau mara kwa mara, na ndio maana wamekuwa wakikumbushwa mara kwa mara, kama vile ambavyo na sisi tunajikumbusha mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28 na mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako la unga na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana atayamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Mstari wa 12, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala hui chini, utakaposikia maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kufanya. Msipogeuka katika maneno ni waamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Amen. Naomba tukae. Ambazo wana wa Israeli wanakumbushwa kwa habari ya kusikia sauti ya Bwana Mungu. Nami pia kichwa kidogo nimesema kutii sauti ya Mungu. Kwa nini nimesema ya kwamba kutii sauti ya Mungu? Kutokana na jambo ambalo liko mbele yetu, unatakiwa sana kuitii sauti ya Mungu anapoongea na wewe kwa habari ya kutoa sadaka ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kuisikia na kuisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, ili ya kwamba huyu Bwana Mungu wako aweze kukusaidia na kukuwezesha kutoa zaka sawa sawa na jinsi ulivyopata kipato chako na wala sio vinginevyo. Laiti kwamba tungekuwa tunatoa zaka Zamani sana. Lakini inasikitisha ya kwamba baadhi yetu inawezekana wapo ambao hatutoi zaka sawa sawa, au tunapeleka mahali pengine na hatuleti mahali hapo tunapohudumiwa kiroho. Ya kwamba ukitaka kusafiri utamtafuta mwinjilisti akuandikie barua uweze kusafiri. Ukiwa na jambo lako unakuja kwa mwinjilisti, lakini ukiwa na fungu la kumi unapeleka mahali pengine. Hilo jambo halijakaa sawa sawa. Watoto wa Mungu lazima tuambiane ukweli ili ya kwamba tuweze kupona katika hilo eneo. Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe ili ya kwamba uweze kuisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii. Utakapoisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii, utafanya sawa sawa na neno la Mungu linavyokuagiza. Ni kama vile wewe ni mfanyakazi na bosi wako anakupa maagizo, anakupa cha kufanya. Ni lazima utekeleze yale maagizo. Ni lazima ukubali kufanya kile ambacho bosi wako amekuagiza kukifanya. Na usipofanya utaonekana huna nidhamu, ya kwamba umemdharau yule bosi wako, au wewe mwenyewe ukaacha maagizo tu pale nyumbani, ukarudi ukakuta watoto hawajafanya au hawajakazi. Lazima utawauliza kwa nini hamkufanya. Hivyo basi, watoto wa Mungu, kama tulivyosoma hili neno la Mungu kwenye hii Kumbukumbu la Torati mlango huu wa 28 na mstari wa kwanza mpaka hadi ule wa 14, kuna maagizo mengi sana ambayo Mungu anatutaka sisi tufanye. Kwa kipindi kile ni wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa, lakini leo tunaambiwa sisi tutakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wetu kwa bidii na wala sio kwa ulegevu. Tutakapokuwa na hiyo bidii ya kumsikiliza Mungu, kila kitu ambacho unakiona kwamba ni kigumu kwako, Mungu anafanya wepesi, kwa sababu umeisikia sauti yake kwa bidii. Lakini katika hii mistari ambayo tumeisoma, unaposikiliza sauti ya Mungu kwa bidii, anasema ya kwamba adui zako watapigwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba adui zako atawapiga mbele yako. Watakuja kwa njia moja, lakini Mungu anasema ya kwamba wataondoka mbele yako kwa njia saba. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa na bidii ya kuisikia sauti ya Mungu aliye hai akikuagiza cha kufanya madhabahuni pake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie uweze kuelewa. Usifanye moyo kuwa mgumu. Usiwe na moyo wa kusitasita. Hizi milioni 10 kweli zote nizipeleke? Hizi milioni 100 kweli zote nizipeleke? Hapana. Siwezi kupeleka zote. Nitapeleka nusu na zingine nitazitumia. Napenda ufahamu ya kwamba unapokula sadaka ya fungu la 10 kwako ni laana. Wala yani hakuna hata kubabaisha babaisha kwamba tutafute lugha nzuri ambayo utaielewa. Lugha iliyopo ni hiyo, na kwamba unaambiwa usile vitakatifu ni vya Bwana. Kwa maana hiyo hutakiwi kula fungu la 10 kwa sababu ni la Bwana, sio la kwako. Ukisoma neno la Mungu kwenye Walawi ile 27 mstari ule wa 30 na wa 32, utaona namna ambavyo Mungu anasema ya kwamba fungu la 10 ni takatifu kwa Bwana. Walawi ile 27 mstari wa 30 na wa 32. Nasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi, matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Tena zaka yote, ng'ombe na kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10, watakuwa watakatifu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Kilicho kitakatifu ni cha Bwana. Hivyo wapendwa watu wa Mungu, Mungu atusaidie kweli kweli tusile fungu la kumi kwa sababu ni takatifu na ni mali ya Bwana, sio mali ya kwetu. Mungu aweze kukusaidia na Mungu aweze kukuwezesha uweze kutambua ya kwamba Mungu anaongea na sisi kanisa la sasa. Yako mafundisho mengi sana ambayo yanapita ya kwamba fungu la kumi ni ujanja ujanja tu wa watumishi. Sio ujanja ujanja, tumesoma neno hapa ya kwamba fungu la kumi ni takatifu na linatakiwa liletwe madhabahuni, linatakiwa liletwe mahali ambapo unakula kiroho, unapolishwa kiroho, unapotaka huduma za kiroho. Unapiga simu mpaka saa 8 mpaka saa 9 kwa mtumishi anayekuhudumia, lakini ukipata fungu la kumi unapeleka mahali pengine. Sio sawa sawa, haijakaa vizuri kabisa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa kawaida sio sawa sawa. Ni kama vile ambavyo unaacha kumhudumia mzazi wako unaenda kumhudumia mzazi wa mwenzio. Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe ili na yeye Mungu aweze kukufungua fahamu zako. Kumbukumbu la Torati 12:6 neno la Mungu linasema, peleka huko sadaka. Anawaambia wana wa Israeli, pelekeni huko sadaka huko mnakoabudu. Pelekeni huko sadaka za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka. Pelekeni madhabahuni. Kwa sasa tunaweza tukasema ya kwamba unatakiwa kuleta zaka kamili kama tulivyosema Jumapili iliyopita, ya kwamba tulete zaka kamili ili kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana. Na leo Mungu anaendelea kusisitiza habari ya kuleta zaka kamili, habari ya kutoa sadaka ya fungu la kumi madhabahuni hapa, ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Tusipofanya hivyo, kazi ya Mungu haitaweza kusonga mbele, tutastruggle sana. Mungu akusaidie sana na Mungu akuwezeshe ili ufahamu hapa ndipo mahali sahihi pa kuweza kuleta zaka yako. Unapoendelea katika huo mstari wa 6, neno la Mungu linasema ya kwamba na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu natakiwa kuleta madhabahuni kwa Bwana. Kama Mungu anasisitiza hivyo, tunapaswa kufanya hivyo, kuweza kutoa zaka zetu kweli kweli mbele za Mungu, ili na yeye Mungu mwenyewe aweze kutuhudumia kwa habari ya kazi ambayo iko mbele yetu. Inawezekana ukasema ya kwamba mimi sina pesa. Ni kweli pesa huna, lakini unayo nafasi ya kwenda mbele za Mungu, ya kwamba Mungu, na mimi ninatamani kuwahudumia watumishi, ya kwamba Mungu, natamani hii kazi iweze kusonga mbele, natamani ili jengo liweze kumalizika kwa wakati, lakini Bwana, sina sadaka, sina cha kutoa. Mungu atakupa cha kutoa. Mungu hajawahi kuwa dhalimu. Maadamu umemaanisha na ukasikia sauti yako, ukasikia msukumo ndani yako, ukaugua kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kitabu cha Nehemia mlango ule wa 13 na mstari ule wa 10, kuna maneno ambayo Nehemia aliona ya kwamba makuhani wameachwa na waimbaji wameachwa, Walawi wameachwa. Walawi walivyoona kwamba wameachwa, wakaamua kuondoka kwenda mashambani kwenda kutafuta riziki, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa hawaleti tena zaka wala hawawatunzi tena, maana na wao walikuwa na familia. Tukikumbuka kwamba Jumapili tuliokuwepo tuliona ya kwamba tunapoleta zaka kwa makuhani wetu, kwa Walawi, na wao pia wanatakiwa kuwahudumia watu wengine. Kwa hiyo inaonekana kwamba wana wa Israeli waliwaacha Walawi, waliwaacha makuhani, waliwaacha waimbaji, wakaenda mashambani kwenda kutafuta. Mungu atusaidie sana tusije tukafanya hivyo kwa madhabahu ya kwetu. Tusije tukafanya hivyo, bali makuhani wetu Waimbaji waliofanya kazi ya madhabahu au hema ya kukutania. Kila mtu alienda shambani kwake ili ajipatie riziki, maana walikuwa na familia na wao. Nehemia alivyoona ya kwamba hawa watu wameachwa, ya kwamba hawa watu hawajahudumiwa, alianza na wale wazee kuwauliza, kwa nini nyumba ya Bwana imebaki ukiwa? Kwa nini nyumba ya Bwana haina tena watumishi? Kwa nini nyumba ya Bwana haina tena waimbaji? Wamekwenda wapi? Mungu akusaidie uweze kulielewa neno la Mungu sawa sawa. Neno limekuja kwa majira na wakati sahihi, kwa sababu Jumapili ijayo tunatakiwa kuja hapa kwa mashangilio tukiwa na fungu la kumi kamili, ya kwamba haujaligawa, umelileta kamili, ili ya kwamba kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Tutakapoleta zaka kamili, tutakapoleta sadaka kamili madhabahuni kwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, kazi ya Mungu itasonga mbele. Hakuna kitu ambacho kitarudi nyuma. Kila kitu kitakaa sawa sawa. Tukijua ya kwamba hii kazi inatutegemea sisi, tukijua ya kwamba Walawi na makuhani wanatutegemea sisi kwa habari ya kuwatunza. Mungu atusaidie na Mungu atuwezeshe endapo tutaisikiliza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii. Tutakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wetu kwa bidii, kasome tena nyumbani kwa utulivu, ili uweze kuelewa ya kwamba Mungu anasemaje na wewe. Na tukisoma ile Isaya mlango wa kwanza mstari ule wa 19, neno linasema kama mtakubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama tutakubali kulitii neno la Mungu, tutakula mema ya nchi. Hakuna mtu ambaye hapendi kula mema ya nchi, hakuna. Kila mtu anatamani apate mema ya nchi. Tunayapataje? Tutakapotii, tutakapokubali kumtii Mungu aliye hai. Mungu anaweza akasema na wewe, akakwambia fanya kitu fulani, ukasema hapana, mimi siwezi, ukazuga. Watu wengine wanasema yeye ukazuga, yaani ukapotezea kama vile hujasikia. Ukilala ukiamka ile sauti inarudi. Ukilala ukiamka ile sauti inarudi. Ile sauti inaenda kama mwezi, inaenda inaenda inaenda. Ujue Mungu anasema na wewe. Mungu akizungumza na wewe kwa habari ya kazi ya hapa, ufanye bila kuchelewa. Kwa sababu gani? Usipofanya, Mungu atainua mwingine aweze kufanya. Na mtu Mungu anapoinua mwingine kufanya, usitegemee hizo baraka kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tusile vilivyo vitakatifu. Mtu mmoja, nitoe mfano tu kwa kumalizia. Mtu mmoja akaamua kumdhulumu kuhani. Kuhani akapewa sadaka ya mifugo. Ile mifugo ikakimbilia kwa jirani. Ilipokimbilia kule kwa jirani, akaenda akamwambia, jamani, huu mfugo wa kwangu. Akamwambia, hapana, huu ni wa kwangu. Akamwambia, huu mfugo ni wa kwangu. Akamwambia, hapana. Yule kuhani akakaa magotini akamwambia Mungu, kama ni halali yake ya yeye kula zaka hii au ili limbuko, na ale. Huwezi kuamini, yule mtu aliingia kwenye matatizo. Aliingia kwenye matatizo na mpaka sasa hivi hajajua kwa nini anaendelea kuwepo kwenye matatizo. Kwa sababu alikula sadaka ambayo hakutakiwa kula. Usije ukamdhulumu kuhani maisha yako yote, hata kama ni mdogo, hata kama ni maskini, hana kitu, usije ukala cha kwake au ukamkandamiza. Mungu anachukizwa. Anapochukizwa Mungu anaachilia mapigo kwako. Kwa nini upate mapigo yote haya? Na wakati Mungu yupo, ili uweze kusikia sauti yake, ili uweze kutenda sawa sawa na namna ambavyo amekuagiza ya kwamba uweze kufanya. Wapendwa watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie tuende kwa uaminifu mbele zake kama tulivyosoma neno likituagiza, kama tukienda kwa uaminifu.
Sheria zake, tukazishika njia zake, tukashika na maagizo yake, tutaona baraka za Mungu zikiwepo juu ya maisha yetu ya kiroho na ya kimwili, pamoja na familia zetu, pamoja na kazi zetu, pamoja na biashara zetu. Mungu atazibariki iwapo tutasimama katika kweli ya Mungu. Tujitoe kweli kweli kwa habari ya kutoa sadaka ya fungu la kumi, ili Mungu na yeye aweze kutusaidia, ili Mungu na yeye aweze kutuinua sisi tulio watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tusimame. Wimbo 247, na mwandama Bwana kwa alilo Bwana. Mwandame Bwana, imba kutoka rohoni kwa lile analokusemesha, ili mwaka huu ukawa wa baraka kwako. Usitembee katika laana, usipunguze hiyo sadaka ya fungu la kumi. Sijui kwa nini Mungu anaendelea kusema, hebu waambie wasipunguze, wailete sadaka hiyo kamili madhabahuni kwa Bwana. Mungu akusaidie sana. Ndiyo Mungu aliye hai atanidumisha Tufatane sala hii. Bwana Yesu asifiwe. Tufatane sala hii ya kwamba tunataka kuingia agano na Mungu kwa habari ya sadaka ya fungu la kumi. Kama nilivyosema, inawezekana kweli ulikula pasipo wewe kujua, lakini sasa umeshajua. Kama umeshajua, inakupasa kufanya kile ambacho Mungu anakitaka tuweze kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sema, ee Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo ni nyingi ulizoachilia katika maisha yetu. Tunakushukuru, tunasema asante. Tunakuja mbele zako asubuhi hii ya leo, tunakuomba Bwana utusamehe, ututakase kwa damu yako ya thamani, kwa sababu Bwana, inawezekana tumefanya yaliyo ya machukizo mbele zako, hatujaleta zaka kamili madhabahuni pako. Tunakuomba Bwana utusamehe sisi na familia zetu. Tunakuomba Bwana utuhurumie na kutuokoa na kutusaidia sisi watoto wako. Tupo tayari kufanya kile ambacho unataka tufanye kwa ajili ya kazi yako inayoendelea mahali hapa, kwa ajili ya kuwatunza watumishi wako. Bwana tusaidie, peke yetu hatuwezi. Tuwezeshe Bwana, tushike mkono, tuongoze, tuyashike mashauri yako, tushike neno lako na tuisikie sauti yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu uliye hai, tupo tayari kukutii na kufanya kile unachotaka tufanye kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante Mungu uliye hai, watoto wako wa kiume na wa kike. E Mfalme wa amani, zipo kazi nyingi ambazo tunatakiwa kufanya mahali hapa, na wengine wameahidi Bwana kwa siku ya leo kwa habari ya nguzo. Baba, tunajiachilia kwako, si kwa sababu wana fedha nyingi sana, si kwa sababu wanajua sana kutoa. Hapana, e Bwana, ni kwa sababu umesema tukufanyie patakatifu.
Kwa sababu amekuwa tayari kwa ajili ya kusikiliza sauti yako kwa bidii, e Bwana, kwa sababu mfalme amekubali kutii ili aweze kupata mema ya nchi. Mungu uliye hai, wakumbatie watoto wako kama vile kuku anakumbatia vifaranga vyake, nami ninakemea lae kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai juu ya mahali pale, e Bwana, watoto wako watakapotoa kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya makuhani, kwa ajili ya Walawi, kwa ajili ya waimbaji. Mungu uliye hai, tunaomba msaada kutoka kwako, tunaomba nguvu kutoka kwako. Sisi watu wa Kwembe hatuwezi peke yetu, e Bwana, maana Mungu unasema ya kwamba mfalme, kama ungehesabu maovu yetu, ni nani angeweza kusimama mbele zako? Akasema ana haki. Hakika Baba hakuna. Mungu uliye hai, tusaidie e Bwana, ili mfalme Jumapili ijayo tunapokuja tuje kwa mashangilio, tuje kwa nguvu e Bwana, tuje kwa ujasiri kwa ajili ya kukushukuru kwa sadaka ya fungu la kumi na sadaka zingine e Bwana. Mungu, kutana na watoto wako, kutana na mahitaji yao ya rohoni na ya mwilini, ukabariki kazi za mikono yao, ukabariki biashara zao, ukabariki ofisi zao na mifugo yao e Bwana, na ndoa zao e Bwana, na watoto wao e Bwana, na wajukuu zao e Bwana. Madhabahu usiwakalie kimya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, simama Mwokozi, ukashike ngao na kigao, ukalete amani kwenye hizi ndoa. Ribo saka, leta amani kwenye hizi ndoa e Bwana, maana mfalme umeona machozi ya mtoto wako ambaye yupo kwenye hiyo ndoa na anatamani ya kwamba akutolee fungu la kumi, lakini inawezekana mwenzi wake amekuwa ni kipingamizi. Bwana ukalete amani, Bwana ukalete utulivu, ili mfalme watu hawa wakawe na usemi mmoja na lugha moja katika kukutumikia wewe mfalme kwa njia ya sadaka ya fungu la kumi. Wasaidie e Bwana, achilia amani yako, achilia nguvu zako, achilia utiisho wako kwa ajili ya watoto wako. Asante Mungu uliye hai, kwa sababu Bwana unafanya na kwa sababu Mungu wetu unajibu, na sisi tunakuamini mfalme ya kwamba unaweza kufanya mambo makubwa kuliko yale tuwazayo na kuliko yale tuyaombayo. Asante Baba, wafunike na kuwatamia watoto wako, usiwaache wala usiwapungukie, mfalme wa amani, tangu sasa na hata milele.